Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allahu Ta'ala leo mada yangu itakuwa inagusa habari za Kiyama. Allah anasema, ya ayuha nas, enyi wanadamu, taqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, inna zalzalati saati shay'un adhim, hakika tetemeko la Kiyama ni jambo zito sana. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ni siku ambaye kila mwanamke mwenye kunyonyesha atasahau mtoto ambaye anamnyonyesha. Watadau kullu dhatin hamlin hamalaha, na wakati huo kila mwanamke mwenye kuwa na mimba pevu ataizaa bila wakati kufika. Wataranasa sukara wa mahum bisukara, utakuta watu ni walevi lakini sio walevi, walakin adhab Allahi shadid, isipokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Ni siku ambayo yawma naqulu li jahannama hal imtalaat, siku hiyo ni siku nzito sana, siku ya Kiyama ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atawaambia moto wa jahanamu umejaa. Wataqulu hal min mazid, itasema je, kuna zaidi? Siku hiyo ni yawma la yanfa'u mala wala banun, ni siku mali yako na watoto wako hawatakusaidia, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa ni yule tu atakayesalimisha nafsi yake kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ni siku hatari sana, ni siku ambayo inataka maandalizi. Je, mimi na wewe tumejiandaa namna gani katika habari kama hii inatusubiri? Siku hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu atamwambia malakal maut, ya malakal maut, alam tasmaa qauli, hukusikia kauli yangu mimi ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, ya kwamba kila nafsi siku moja itaonja mauti. Allah atamwambia malakal maut, iqbid ruh, chukua roho yako sasa. Basi malakal maut atachukua roho yake, atalia kwa uchungu kabisa, atapaa katikati ya mbingu na ardhi, huko malakal maut anasema bi'izzatika wa jalalika, na hapa kwa utukufu yako ya Rab, law kuntu a'lamu anna sakarata al-maut shadidatun hakadha, kama ningelijua uchungu wa sakarata al-maut iko uchungu namna hii, la talabtu minka ya Rabbi an tuafia min qabl arwahi al-ibad, ya Rabbi, ningekuomba toka mwanzo usingenipa kazi ya kutoa viumbe roho. Nabii anasema alayhi salatu wassalam, qad nusijat al-maut wa qadrihi ala al-mu'min ka 300 darajatu min as-sayf, uchungu anahisi yule mwenye kutolewa roho yake, kiasi ya uchungu anaosikia ni kama anapigwa na panga 300 juu ya mwili wake. Allah anasema wajaatu sakarata al-mauta bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Kila mmoja wetu lazima siku moja atakumbana na mauti. Ma maana al-mayit, ma maana al-maut? Kwanza hii jina maiti, maiti maana yake huwa intiqalu min hali ila hali, ni kutoka katika hali nyingine kwenda kwenye hali nyingine. Na katika maisha baada ya kufa inaitwa hayatul barzakhia, ni maisha ya barzakh. Inategemea na ile matendo mazuri uliyofanya hapa duniani ndio itadetermine your destiny, vile maisha yako yatakavyokuwa mle ndani kaburini. Kwa hivyo sote tutakufa. Allah anasema kullu man alaiha fan, kila kitu kitakwisha, kitaangamia. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kitabakia dhati ya Mola wako mwenye utukufu na heshima. Dhahabu ila alquburi litafana almaut, siku moja Bani Israili walikwenda kuzika maiti, wanabeba jeneza wanakwenda kuzika. Walipofika kwenye kabri, fa idha bijanibi alqabri thuban, basi ndani ya kaburi wakakuta kuna nyoka mle ndani. Jalasa yantadhiri fakaannahu insanu laqil, huyu nyoka ametulia ni kana kwamba mwanadamu mwenye kuwa na akili timamu. Faqala dakhilun ayuha althuban, akasema msemaji miongoni mwao kuzungumza na ule nyoka, akasema ewe nyoka, la astati an adkhula alqabra wa anta fihi, inashindikana sisi kuingia ndani ya kaburi na wewe nyoka uko mle ndani. Fakhruj min alqabri Amana, tuondokee ndani ya kaburi, atuzike hii maiti kwa sababu hii maiti ni amana. Wa baada ma takallama hadhihi kalima, alipozungumza huyu habari hii msemaji huyu, basi huyu nyoka taharaka shay'an fa shay'an hata kharaja min alqabri, nyoka ikajitikisa kwenda nyuma, kisha ikatoka ndani ya kabri. Wa ba'dama wada'u jifatan fi lahdi, basi pindi alipoingizwa tu mwanandani huyu maiti, aja mashruban qabla an yuqlaka bab, basi yule nyoka akaruka na kujisukumia ndani ya mdomo ya yule maiti. Allahu akbar. Allah anasema annaru yuraduna alayha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saa. Wale watakaomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataamrisha moto wa jahannam ingie ndani ya makaburi yao kuanzia nyakati wanazikwa mpaka siku ya Kiyama. Inna abdul mu'min, mtu mu'min mwenye kusali swala tano, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akafanya kila khairat, mtu mu'min ya kisawasawa, idha kana fi iqbali min al-akhirah wa inqata'a min ad-dunya, siku yake ya mwisho kuondoka duniani itakapofika, wakati anakufa, jaahu malaikatu min as-samai kaannahu jahu shams, wanakuja malaika kutoka katika mbingu ya Mwenyezi Mungu, wale malaika uso wao na ng'ara hata kushinda jua. Allahu akbar. Wale malaika wa ma'ahu kafan min akfani aljanna, wanakuja na sanda katika sanda peponi, wa hunuti min hunuti aljanna, na wanakuja na manukato katika manukato wa peponi. Allahu akbar. Wakati mtu muumini anakufa, wanakuja malaika ambao wanang'ara hata kushinda jua. Wa ma'ahu kafan min akfani aljanna, wanakuja na manukato na sanda katika masanda ya peponi. Wa hunuti min hunuti aljanna, na zile marashi za peponi. Fayaqumuna mada albasar, wanakaa sehemu ya mbali, hata yajia malaka almaut, mpaka malaika mauti mwenyewe anakuja, anasema ya ayatuha nafsu tayyiba, ewe roho mzuri, ukhruji illa ridwanillah, toka katika radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wale malaika wa Mwenyezi Mungu wanachukua roho ile mtu mumin, fatakhruja ruhahu salisatan sahlatan kama tasilu min ma'u fi famin siqa. Roho inatolewa kwa njia utaratibu, ni kama mtu anatapika maji kwenye kinywa chake. Malaika wanachukua roho ile mtu mumin, wanaweka katika ile kafan min akfani aljanna, thumma tadhhabuna biha ila samai sabia, wanakwenda naye mpaka kwenye mbingu ya saba. Allahu akbar. Lakini wa inna abdul kafir, mtu kafiri ama munafiki atekeleze maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kana fi iqbali min al-akhirati wa inqata'a min ad-dunya, siku ya sakaratul maut yake itakapomfikia, jaahu malaika tasuddu wujuhuhum, wanakuja malaika weusi. Allahu akbar, zarqul uyun, macho ya kutisha, ala suratul muhaiba, wanakuja na namna ya kutisha. Fayaqumuna madha albasar, wanasimama kwa mbali, mpaka malaka almaut anakuja anasema, ya ayatuha nafsul khabitha, ewe roho chafu, ukhruji illa sakhati llahi ta'ala, toka katika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udhu billahi min dhalik. Wale malaika wabaya, wale malaika wa motoni wanachukua roho ile mtu mwovu, wanatoa tena kwa uchungu kabisa. Basi wanakwenda naye kwenye mbingu ya kwanza. Allah anasema la tufatahu lahum abwaba samaa, hawatafunguliwa wale watu waovu kufunguliwa mlango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata hata yalija aljamalu fi sami alkhiyat, wala hataingia katika janna mpaka ngamia penye katika tundu la shindano. Wa na'udhu billahi min dhalik. Baada ya muda kidogo, hata majirani hawajajua kwamba mtu fulani ameshakuwa maiti. Maiti anatolewa nyumbani kwake, wanakwenda kuzikwa. Basi huyu maiti analia sana, anasema kama ni mtu mwovu, anasema ya wailana aina tadhhabuna biha, ole wangu mnanipeleka wapi? Kishaoneshwa adhabu tayari, angali bado yuko nyumbani kwake. Basi wa idha wudi'at aljanazati ala shafiri alqabri, wakati jeneza inawekwa pembezoni mwa kaburi, anasikia sauti inatoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu inasema, ya abdi, ewe mja wangu, ma tasawata fi umri li hadha alkharabi, ni kitu gani umejifanyia katika umri wako umaovu ya mauti iliyokupata? Wama tasawata min alghina li hadha alfakhri, ni utajiri gani ya amal saleh umejiletea kutoka duniani Katika hiyo mauti ilikupata. Wama tazawata min nuri lihadha aldhulma, ni mwangaza gani umejiletea kutoka duniani katika giza ya kaburi na kuongoja. Basi baadaye huyu mwanadamu anafukiwa mchanga, anazikwa. Allahu akbar. Baada ya kuzikwa, hata anao la yasmau qara'an alihim, anasikia mchakato yale watu waliyemzika. Baada ya muda kidogo, fayamuru Allahu ta'ala an yauda fi jasadihi kama kana fi dunya, anarudishwa duniani kama mwanzo alivyokuwa hapa duniani. Anakuja malaika anaitwa Roman, kabla an yadkhula Munkar wa Nakir, kabla Munkar na Nakir hawajakuja, huyu malaika anaitwa Roman kwanza anatangulia. Yatalahalau wajhu kashamsi, Nabii anasema uso wake inang'ara hata kushinda jua. Habari hizi katazama kwenye kitabu anaitwa Daqaiqul Akhbar. Baada ya muda kidogo, anakuja malaika wa Mwenyezi Mungu anaitwa Roman, anasimama na amud, ile rungu ya Jahannam, na kumweleza huyu maiti, iktubu ma sanata, andika yale amal salih yote umefanya. Basi anaanza kuandika ile kheri yote alifanya duniani. Fa idha balagha sayhatan istahya minhu, wakati anapofika sasa wa kuandika yale madhambi, anaona haya kuandika yale machafu, zina, mauchafu alikuwa akiyafanya duniani. Malaika anamwambia, lima tastahi min khalikaka haithu amilta fi dunya wa tastahi minni al'an, vipi kuona haya kwa Mwenyezi Mungu pindi ulikuwa unafanya madhambi, hivi sasa unaona haya kwangu mimi? Basi malaika atainua rungu na kumgonga ule maiti, wa naudhu billahi min dhalik. Fayadribuhu dharbatan, kapigwa kipigo moja tu ya kimataifa, lam yabqa ahadu minhum ila qit'a, mpaka nyama zitasagika ndani ya kabri. Nabii alayhi salatu wassalam anasema, ista'id billahi min fitnati alqabri, muombeni Mwenyezi Mungu kila wakati awakinge nyinyi kutokana na adhabu alqabri. Ndio maana wakati mwingi, wakati tuko kwenye swala tunasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabu alqabri wa min adhabu nar. Nabii anasema ma ra'aytu mandharan illa wal qabru afda'u minhu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sijawahi kuona sehemu yenye kufedhehesha kama mtu kupatwa na adhabu ya kaburi. Nabii anasema ista'idh billahi min adhabi alqabri, ista'idh billahi min adhabi alqabri, ista'idh billahi min adhabi alqabri. Zaidi ya mara tatu Mtume anaomba maasahaba wamwombe Mwenyezi Mungu awakinge na adhabu alqabri. Maasahaba anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kweli ndani ya kaburi kuna adhabu? Mtume akasema, wallahi law ta'lamtu ma dafantum, kama mngejua adhabu inakoroma ndani ya kaburi, wallahi hakuna mtu angekuwa na uwezo wa kuzika mtu, watu wangekuwa wanatupa maiti na kutoroka. Kuna adhabu kali sana. Yasma'u kulla shay'in, kila kitu inasikia, illa thaqalain. Nabii alayhi salatu wassalam anasema wale malaika wanakuja katika kaburi kukuuliza maswali, mmoja anaitwa Munkar na wa pili anaitwa Nakir. Kwa sababu gani wameitwa kwa hilo jina? Lianna swalihima intiharan, kwa sababu wana tabia ya kupiga ukalele kabisa, na sauti yao kalradi alqasifi, ni kama radi. Wanakuuliza maswali man rabbuka, tena kwa ukalele wa ajabu sana. Fayakhruju makhshiyan alayhi, unaanza kuchanganyikiwa wale malaika wakati wanapokuja, kwa sababu wakati huo unarudishiwa roho kama ulivyokuwa hapa duniani. Fayantahirunahu intiharan yataqaqa'u minhu idhamuhum. Nabii anasema alayhi salatu wassalam, wale malaika wanaguruma kwa wale ukelele wanapiga mpaka joints na mfupa zinawachana. Allahu akbar. Siku moja mata rajul fi zamani nabii alayhi salatu wassalam, kuna jamaa moja alikufa zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Faqama ala janazatihi liyusalli alayhi, watu wakapanga safu pamoja na Mtume wanamsaidia ule maiti. Ghafla fataharaka alkafan, wakakuta ile sanda inatingika ndani ya msikitini. Fanadharahu, walipotazama, fawajada thuban. Thuban kwa Kiarabu ni joka zile kubwa kabisa. Tamtasu damahu, ikaanza kumnyonya damu yule maiti. Wataakulu lahmahu, ikaanza kula nyama yake. Faqasada Abubakar an yadribaha, Abubakar akachomoa panga anataka kumkata ule nyoka. Allahu akbar. Thubanan yantadir kaannahu insanu alaqil, nyoka ianze kukushambulia wewe baada hujazikwa. Wala ni jambo la kusikitisha sana. Faqasada Abubakar an yadribaha, Abubakar anachomoa.
Nyoka ilizungumza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ikasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nyoka ikasema, ya Abubakar, limadha tadribni wa laysa li dhanbun, kwa nini unataka kunua mimi? Sina makosa. Amara li rabbi an uadhibahu ila yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu amenituma mimi ni adhibu maiti mpaka siku ya Kiyama. Inna lillahi. Yani hali yako itakuwa namna gani wewe umezikwa alafu nyoka aanze kukushambulia ndani ya kaburi yako? Abubakar akamuuliza, kwani huyu amefanya nini huyu maskini ya Mungu? Ma khatayahu, ako na makosa gani? Anamuuliza ile nyoka. Nyoka ikainua kichwa ikasema, lahu thalathatu khatbaatun, huyu maiti ako na dhambi tatu. Mmoja wengi tawapata hapa Isiolo, adhabul qabri wa na'udhu billahi min dhalik. Ya kwanza tariku salat, asali sala kwa wakati wake. Pili, mana zakat. Na ya tatu niwaeleze, la yasma'u qawla alulamai, hawakai katika sehemu kuna mkutano wa dini, watu wanapita. Unaona mkutano walai tuko wachache sana. La yasma'u qawla alulama, sehemu yote ilikuwa ikitangazwa dini, huyo alikuwa na tabia ya kupita. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa na hujapita mhadhara kama huo ambaye anamtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake, sema alhamdulillah, wala tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine ni tariku sala, mtu kuacha sala. Angalau Uqail ibn Abi Talib, Uqail ibn Abi Talib anasema safartu ma'a nabii, siku moja nilisafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema yeye mwenyewe, faraitu minhu thalathatu ashya, niliona mambo matatu kwa Mtume Muhammad, fastaqarra alislamu bisababihima, ikanifanya mimi nikapenda dini ya Kiislamu. Ya kwanza anasema nilikuwa natembea na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qalabani al-atshu, nikaanza kusikia kiu, nataka maji, fataqalabtu al-ma, nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nipatie maji. Mtume akasema mimi sina maji, walakin is'ad ila hadha aljabal wa aqraihi minni salam, mimi sina maji lakini panda katika hii kilima, fikisha salamu yangu, wa qul laha, eleza hii kilima ya kwamba in kana fika maun fasqini, kama uko na maji nipatie. Basi akasema famasta tamamtu risala, kabla mimi sijazungumza nikasikia mlima inazungumza, inasema anasema mimi ni kilima ambaye chini yangu miti na mawe ilikuwa inaabudiwa. Ana mundu anzalallahu hadhihi alaya, tangia Mwenyezi Mungu alitamsha hii aya, waquduha nas wal hijara, ya kwamba moto wa jahanamu ni binadamu na mawe. Abki min alfaz'i, nililia kwa kuogopa, ana kuna dhalika alhajar, huenda nikawa ni ile moto ile mawe ilitajwa itaingia katika moto wa jahannam. Kama ningekuwa na maji ningekupatia, kwa sababu umetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maji yote imekwisha kutokana na machozi. Ya pili, na pia nitaka kufanyiza haja, akamweleza Uqail ibn Abi Talib, eleza hii miti ni sitiri na hizi nyasi siko hapa, kwa sababu nataka kufanyiza haja. Mtume ni mwanadamu. Akasema famasta tamamtu risala, kabla mimi sijazungumza, ila wa ala ahjaru qad inqata'at min usuliha, nikakuta miti imejitoa kwenye mzizi wake, watahawalat haulaha hata faraka Mustafa alayhi salatu wasalam, thumma raja'at ila makaniha, nikakuta miti imemfunika Mtume Muhammad akamaliza haja yake, kila miti karudi sehemu yake. Ya tatu, niliona miujiza kwa Mtume Muhammad. Nilikuwa natembea na Nabii alayhi salatu wasalam, nikakuta kuna jamaa moja Mwarabu wa ma'ahu sayful maslul, anashika panga anataka kumuua ngamia, kumchinja ngamia. Mtume akauliza, madha turidu min hadha almiskin, unatakia nini huyu maskini ngamia huyu? Ule Mwarabu akasema, wahia la tudihuni, huyu ngamia hanitii mimi, kila wakati anatoroka nyumbani. Wa uridu an adhabahu fantafia bilahmihi, nataka nimchinje niuze nyama yake, hana faida kwangu. Mtume akamgeukia ule ngamia akamuuliza, wewe kwa nini unakataa kumtii huyu mtu? Ngamia ikainua shingo yake ikaleta kwenye masikio ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngamia inazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikasema lam astati an utia lianna fi baiti ahlahu la yusallun fa akhafu an yanzila alayhi albala wal adhabu lanaqi. Inasema kwamba huyu mtu nimeshindwa kuvumiliana naye, huko nyumbani mke wake hasali. Sasa fa akhafu an yanzila alayhi bala, mimi naogopa kati adhabu ya Mwenyezi Mungu itateremka, mimi na mtoto wangu tuangamie hapa. Inna lillahi. Fadla ya sala lama khalaqa Allahu Jibrail alayhi salam. Siku ya kwanza Mwenyezi Mungu alimuumba malaika anaitwa Jibrail alayhi salam. Wa atainahu 600 ajniha, Mwenyezi Mungu alimpatia malaika Jibril mabawa 600. Jibril nadhara ila nafsihi, Jibril aliingia katika janna akajiangalia ndani ya maji. Unajua ukijitazama ndani ya maji unajiona kama kioo. Jibril alipojitazama malaika wa Mwenyezi Mungu akajiona na uso mzuri sana. Jibril akamuuliza Mwenyezi Mungu akamweleza, ya Rabbi, wa hal khalaqta khalqan ahsana suratul minni, ya Rabbi, ushawahi kumuumba kiumbe ambaye ana uso mzuri kunishinda mimi? Allah akasema hapana, sijawahi kumuumba kiumbe ana uso kukushinda wewe Jibril. Faqama fasalla rak'atayn shukran lillahi azza wa jalla. Allahu akbar. Jibril anasali rak'a mbili kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia uso mzuri bimuddati 40,000 aman, kwa muda wa miaka 40,000 anarukuu. Sijui kama mnanipata. Faqama fi kulli rak'atin 20,000 sana, kila rak'a moja Jibril anarukuu kwa muda wa miaka 20,000. Yaani miaka 20,000 Jibril anakaa namna hii. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah akasema, ya Jibril, ewe Jibril, abata li haqa ibada, umeniabudu mimi kwa uhaki wa kuniabudu. Wala yaabudani ahadu mithla ibadatika, hakuna kiumbe ashawahi kuniabudu kwa mfano wa ibada yako. Walakin sayati fi akhir zaman, itakuja wakati wa akhir zaman, siku ya kiyama wakati inakaribia, atakuja nabiyun, nabii ismuhu Muhammad, jina lake litaitwa Muhammad. Walahu ummatun dhaifatu mudhnibatun, umma wake watakuwa dhaifu, wenye kuwa na madhambi mengi sana. Yusalluna rak'atayn ma'a sahwi wa nuqsani fi sa'ati yasarra, watasali kwa unyonge kabisa, tena kwa madakika kidogo, tena kwa upungufu kabisa katika swala zao. Allah anasema bi'izzati wa jalali, Allah anasema mimi Allah ninaapa kwa utukufu wangu, inna salatahum ahabbu ilayya min salatika, sala ya ummatul Muhammad itanipendeza mimi kuliko hii sala wewe Jibril umesali kwa muda wa miaka 40,000. Sijui kama mnanielewa wazee wangu, sijui kama Kiswahili yangu kinaeleweka. Allah anamwambia Jibril, sala ya ummatul Muhammad watasali na madhambi kwa madakika kidogo, kwa unyonge, kwa upungufu, itanipendeza mimi Allah kuliko hii sala wewe Jibril umesali kwa muda ya miaka 40,000. Allahu Akbar. Ummatul Muhammad vile Allah anawapenda. Jibril akashtuka akamwambia, ya Allah, ikiwa mimi ninasali rakaa mbili kwa muda ya miaka 40,000 ya ummatul Muhammad ndio itakupendeza. Ya Rabbi, madha ataitahu muqabilatu ibadatika, ni kitu gani umeandalia ummatul Muhammad kwa mkabala ya ibada watakayefanyiza? Allah akasema jannatul ma'wa. Allahu Akbar, nimeandalia ummatul Muhammad pepo inaitwa jannatul ma'wa. Fatadhana Jibril alayhi salam, Jibril akamwambia, ya Rabbi, nipatie ruksa niende nitazame jannatul ma'wa. Allah akampatia ruksa. Wa kullama fataha janahi ghatta masirata 300,000 am, akizunguka tu round moja anaenda mwendo wa miaka 300,000.
Naona hii mkono anazungukia mwalimu, inakuwaga poa sana. Naona hivi, naona hivyo, anazunguka mwalimu, anamzunguka poa.
Tena riwaya nyingine, kuna malaika mmoja alikuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu malaika alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, atini alfamia sanata aman, nipatie miaka 100,000. Nataka unielewe. Malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, atini alfamia sanata aman, nipatie miaka 100,000. Thumma atini miata alfa janaha, kisha nipatie mabawa 100,000. Fi kulli janahin, kila mbawa moja, laha quwwatu miatu alfa malaika, kila mbawa moja iwe na nguvu ya malaika 100,000. Sijui Kama Kiswahili yangu kimeeleweka. Yaani malaika anamwambia nipatie miaka 100,000, kisha nipatie mabawa 100,000, kila mabawa moja iwe na nguvu ya malaika 100,000, ni liyatufa arshaka, nizunguke arshi yako, liyukhalisu idha astata'tu, nizunguke kama nitaweza kumaliza. Allahu akbar. Allah akampatia ule malaika miaka 100,000, akampatia mabawa 100,000, kila mbawa moja ilikuwa na nguvu ya malaika 100,000. Akazunguka arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajamaliza, mabawa zote zimekatika. Akasimama kwenye Sidratul Muntaha, akaanza kulia machozi, ukubwa wa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ashrafat aljariyati min hurul ain, akakutana mwanamke mmoja katika wanawake wa hurul ain, akamuuliza, wewe malaika, mbona unalia? Malaika akasema, mimi nimeshangaa na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, amenipatia miaka 100,000, mabawa 100,000, kila bawa moja wallahi ilikuwa na nguvu ya malaika 100,000. Nimezunguka arshi ya Mwenyezi Mungu nimeshindwa kumaliza, mimi nasikitika, ndio nalia hivi. Ule hurul ain akamwambia, ile muda ulikuwa unazunguka ni ploti moja alipatiwa Abubakar katika janna. Allahu akbar! Hebu angalia ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, idha kharaja fi ghazwati Tabuk, Mtume anarudi katika vita vya Tabuk, anakutana mwanamke Myahudi anaitwa Safia bin Haritha. Huyu mwanamke ni adui ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliingia ndani ya boma ya mbuzi, akachukua mtoto wa kondoo akachinja vizuri kabisa, akamwagia sumu ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachoma. Baada ya kuchoma vizuri juu ya mawe, akamwagia sumu ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaweka kwenye ndoo. Anaona Mtume anakuja, mwanamke akasema, alhamdulillah alladhi salamaka ya Muhammad, laqad nasaraka Allahu nasara salamaka Allah. Ee Muhammad, nimeshukuru Allah amekurudisha salama katika hii vita. Leo nimekutarishia mtoto mbuzi upate kufurahi ule. Na mtoto ameshamwagiwa sumu, wa mbuzi ameshamwagiwa sumu, yuko kwenye ndoo. Mtume anataka kushika na kuanza kukula. Mtoto wa mbuzi alisimama ndani ya ndoo akasema, alla takuluni ya Muhammad fa inni masmum, usinile ya Muhammad, nimepakwa sumu ya kukua wewe. Inna lillahi. Hii miujiza alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata Yesu hajawahi kufanya miujiza kubwa namna hiyo. Kwa hivyo lazima tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, ista'idh billahi min fitnatil qabri, tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge nafsi yetu kutokana na adhabu al-qabri. Kuna wazazi wetu tumewapoteza, wametangulia, wakina mama wetu ambaye leo wako ndani ya kabri, sisi hatuwakumbuki kwa kufanyia wao dua. Kila wakati takana unamkumbuke mzazi wako, unasema Allahumma idh min adhabil qabri, Allahumma ighfir lahum waskanahu fil janna, Allahumma ighfir lahum wa'afihim wa'fu anhum, kwa sababu hakuna mawasiliano. Wao wako katika sisi tuko hapa duniani, wao wako katika darul akhirah. Allah anasema qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha nas wal hijara, okoa jamaa yako na nafsi yako kutokana na moto wa jahannam. Unaweza ukamwokoa namna gani? Kila baada ya salamu unasema Allahumma ighfir lahum waskanahu fil janna. Pili, usisahau nafsi yako, kwa sababu aya inatangulia qu anfusakum wa ahlikum nara, okoa nafsi yako na jamaa yako kutokana na moto wa jahannam. Unaokoa nafsi yako kwa kuleta dhikri, subhanallah bihamdi subhanallah alazim fi kulli yawmin mi'ata marra, sema zaidi ya mara 100. Usali sala tano kwa wakati wake, leta dhikri na kusoma Qur'ani na kutoa sadaka inazuia mtu kutokana na adhabu al-qabri. Na vile vile kinachomwepisha mtu na adhabu al-qabri ni kupenda kusoma Qur'ani kwa wingi sana. Suratu Tabarak inakuwa ni kinga kwa mtu kuadhibiwa kutokana na adhabu al-qabri. Hakuna mambo matatu, kaburi ni mambo mawili, ima rawdati min riyadil janna, ama itakuwa ni bustani katika bustani ya peponi, au hufrati min hufari nar, ama itakuwa ni mashimo katika mashimo ya moto wa jahannam. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa yeye ni ako na huruma, kama alikuwa kwetu ni kama mzazi, alikuwa anatuhimiza sisi kuweza kujikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu al-qabri na balaa za siku ya Kiyama. Nafikiri sitakuwa ni mwenye kuendelea zaidi kwa sababu walimu wako wengi, nitakuwa ni mwenye kuomea hapa.
Na insha Allah taala tukipata nafasi nyingine tutaweza kuzungumza pia kwa urefu kabisa habari za siku ya Kiyama. Kwa hivyo hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.